Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja, ACP Richard Tadeo Mchomvu, leo Jumatano tarehe 13 amethibitisha jeshi la polisi kuwashikilia vijana watatu ambao ni sugu kwa matendo ya wizi na vitu vingine mbalimbali ikiwemo uibaji wa betri za magari, kuvunja nyumba na kuruka ukuta. Lakini pia jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata wanunuzi wa vitu hivyo vinavyoibiwa, matendo ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Adha. Ripoti za AyoTV Zanzibar, naitwa Said TZA.
Sasa nataka nitoe taarifa ambayo ni muhimu sana wananchi waifahamu kwamba tuna tatizo, uhalifu ule wa kuvizia watu wamelala, vijana wanaruka ukuta, wanaenda kwenye magari yao, wanaiba vifaa vya magari na pia kuvunja manyumba maeneo mbalimbali, hasa maeneo yetu ya wilaya ya Magharibi B kule tuna tatizo kubwa kidogo na Magharibi A. Kwa hiyo tumeendelea kufanya operation na tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 5 asubuhi, kwa maana ya jana, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 tulifanya operation maeneo mbalimbali ya mji katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, na katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata wahalifu sugu 6 wanaojishughulisha na wizi wa vifaa vya magari kwa kuruka kwenye mafensi, lakini pia wanajihusisha na uvunjaji wa majumba na kuiba. Wahalifu tuliowakamata wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanashiriki kuiba na kuvunja na kubeba vifaa, watatu, ambao ni Ibrahim Mohamed Sharifu miaka 19, mkazi wa Magogoni, lakini kuna mwingine anaitwa Juma Isa Victor miaka 22, naye ni mkazi wa Magogoni, na mwingine anaitwa Ali Suleiman Musa miaka 20, naye ni mkazi wa Magogoni. Kwa hiyo eneo la Magogoni ni eneo ambalo tunalifuatilia kwa karibu, lina wahalifu wengi. Lakini baada ya kuwakamata hawa tuliwahoji kikamilifu, wakaweza kutuambia wanapoiba hivyo vitu wanapeleka wapi. Kwa hiyo tukafanikiwa kuwakamata wale wanaopokea mali za wizi, nao tuliwakamata watatu ambao ni Juma Mohamed Sinani, yeye ana miaka 39, ni mkazi wa Amani Fresh. Lakini mwingine ni Ibrahim Haji Kinange miaka 26, naye ni mkazi wa Magomeni. Watatu ni Halim Suleiman Ali miaka 22, yeye ni mkazi wa Nyarugusu, eneo linaloitwa Nyarugusu kule. Sasa hawa baada ya kuwakamata hawa watatu, sasa tulivyowahoji wakatuonyesha mali ambazo wameuziwa. Kwa hiyo tukafanikiwa kukamata betri za magari 6. Lakini pia tukapata na vipande vya mbao vyenye saizi urefu tofauti tofauti, vipande 15. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tunataka wananchi wajue kwamba wanapofanyiwa uhalifu, jeshi la polisi linajitahidi kuhakikisha kwamba mali zao zinapatikana, na hizi mali zishatambuliwa na wenye nazo. Kwa hiyo tunaandaa mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha hao mahakamani kwa kosa hilo, makosa ya wizi, kwa maana wamevunja na kuiba, lakini na kosa la kuiba vifaa vya magari. Lakini pamoja na mafanikio haya, kama nilivyosema, tunaendelea na sherehe hizi za zaidi. Ya jana kwenye majira ya saa 8:30 usiku maeneo ya Fuoni Zantel kule tulipata ajali kule, ilitokea ajali saa 8 usiku, vijana watatu wakiwa na gari aina ya ST lenye namba za usajili Z 102 JR likiwa linaendeshwa na Mohamed Machano Saidi akiwa amewabeba wenzake wawili ambao ni Ali Kilingo Suleiman na Daul Abdalla Kasim, usiku wakiwa wanatoka kwenye starehe za sikukuu. Gari hilo, dereva huyo aliliendesha gari ile kwa spidi, mwendo mkali. Kwa hiyo yale maeneo ya Fuoni likamshinda, likagonga gari lingine Toyota IC ya namba za usajili Z 442 JT ambayo ilikuwa imesimama tu pembeni mwa barabara. Sababu za kuligonga hili ni kwamba alikuwa na mwendo mkali, aliendesha bila kujali, kwa hiyo akashindwa kulimiliki gari. Kwa bahati mbaya hao wote walipata majeraha makubwa, wakapelekwa hospitali. Huyu mmoja ambaye ni Dau Abdalla Kasim, yeye kwa bahati mbaya alifariki wakati anapatiwa matibabu hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tumepoteza mtu mmoja kwa sababu ya haya ambayo tunayasema kila siku kwamba uangalifu na umakini wakati wa kuendesha magari ni muhimu. Kwa hiyo nataka kwa eneo hili la usalama barabarani nitoe wito kwa wanaotumia vyombo vya usafiri Kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni, taratibu na sheria. Na kwa kweli kuendesha magari usiku wa giza ni hatari. Kwa hiyo nashauri kama hamna sababu ya msingi ya maana sana usiku kujihadhari na kuendesha magari. Lakini ikitokea umeendesha, hakikisha unaendesha mwendo wa kawaida na unazingatia kanuni na taratibu.